Fresh.
Sana sana.
Simshirikishi mtu, umemfunga mtu mbili hapa. Unazungumzia mchezo wa leo.
No surprise kiukweli. Yaani nafikiri Yanga angefungwa ndio ingeshtua, lakini Yanga kushinda game dhidi ya Polisi Dar es Salaam, Yanga ambaye hana pressure yote kwa sababu tayari ni bingwa, wala sio kitu cha kushangaza. Na nafikiri hata pengine kuna watu wanaondoka uwanjani na wanaamini Yanga itakiwa kushinda goli nyingi zaidi, lakini mwisho wa siku tunaheshimu matokeo ambayo yamepatikana na kila kitu kiko.
Maarifa, mcheza vizuri sana kipindi cha kwanza timu yenu kama Yanga.
Yeah.
Kipindi cha pili kidogo tumeona magoli hayajapatikana. Ilikuwa ni nini?
Nafikiri magoli kuto kupatikana haitafsiri kuwa umecheza vibaya. Sometimes yani unaweza kucheza vizuri lakini tu magoli yasipatikane, inatokea kwenye football. Na hata zile labda sema kupatikana goli mbili first half, labda watu walitegemea zitapatikana second half, umeelewa? Lakini zimepatikana goli mbili first half, na sometimes unapopata goli mapema huwa inafanya watu wa relax kwa sababu matokeo waliokuwa wanayataka yanakuwa yameshapatikana, lakini haitafsiri kuwa wamecheza vibaya. Timu imecheza vizuri pia hata second half, lakini tofauti ni kwamba first half alipatikana magoli ila second half hayakupatikana.
Kila mashabiki wengi leo ilikuwa ni Mayele kutetema na hajatetema.
Yeah.
Unazungumzaje kitu?
Football, yani bahati nzuri Mayele ni mtu ambaye hata kama anashindwa kufunga leo, nategemea mechi ijayo anaweza kufunga na anaweza akafunga zaidi ya goli moja. Kwa hiyo sio kitu kikubwa sana. Yani kuto kupata nafasi ya kufunga leo, watu wasimtengenezee pressure kubwa, unajua kuonesha kwamba labda hatafunga tu, hapana, inatokea kwenye football. Kuna wakati michezo kama minne nyuma alikuwa hajafunga, then baada ya hapo aka get momentum, akarudi kwenye speed yake ya kufunga na akaendelea. Kwa hiyo mimi kwangu hakuna wasiwasi juu ya hilo.
Umejiandaa vipi na kusherehekea ubingwa? Tayari umeshakuwa mabingwa, ndio hivyo. Mpo unbeaten mpaka sasa hivi hamjapoteza mechi yoyote. Umejipanga vipi na kusherehekea ubingwa?
Hakuna kitu kingine isipokuwa kama hivi. Unaona nini? Tuko kwenye zile sherehe za awali kuelekea ubingwa, na miongoni mwa hizo sherehe ni kuhakikisha kuwa furaha haipotei, kwa maana timu inaendelea kupata matokeo. Kwa hiyo unapoona timu inafanya vizuri, maana yake tuko katika zile shughuli za mwanzo mwanzo za kuelekea kilele cha sherehe za ubingwa.
Maarifa, kuna rafiki mmoja hapa ananiambia nikuulize swali hapa. Yeye kuhofia kwamba ukiingia mashabiki wa Yanga kwamba Yanga itakuwa mashabiki wa Simba. Maarifa kuona kama anamkataa hivi kwa sababu Yanga kutoka Yanga. Uhofie kitu, shabiki wa Simba.
Haiwezekani kwa sababu kwanza inajulikana hata iweje. Yaani haiwezi kutokea nchi ikawa yote ni mashabiki wa Yanga au ikawa yote ni mashabiki wa Simba. Hata hiyo national team kuna watu wanaipinga. Kwa hiyo unaweza ukagundua kuwa kwa vyovyote itakavyokuwa lazima kuna watu watakuwa upande fulani na wengine upande fulani. Watu hawajampenda Maarifa kwa sababu ni shabiki wa Yanga. Wanampenda Maarifa kwa sababu anafanya muziki. Kwa hiyo kitakachofanya wao kuendelea kunipenda sio kuishabikia au kuto kuishabikia Yanga, ni kuendelea kufanya muziki mzuri basi.
Tegemea labda watungie Yanga labda wimbo na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu tayari mmeshakuwa mabingwa.
Inshallah, muziki ni kazi yangu. Kwa hiyo when it's come kufanya hicho kitu na tukiwa na makubaliano mazuri tutafanya.
La mwisho hili hapa. Kolabo na Konde lini?
Tusubiri.
Subiri.
Yeah.
Bana, neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Yanga.
Yanga bingwa. Hivyo tu.
Yanga bingwa. Nashukuru sana.
Kasi Media, Infos, Updates, News and Gossip in Town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow!